Shalom, shalom, hii ni Injilika 101. Karibu sana tuweze kupiga story kuhusu muziki wa Injili na Injili kamili ya Kristo, Injili yenye nguvu katika kuleta ukombozi kwa maisha na mataifa yote yote. Na leo nimekutana na my brother Jimmy Manase tuweze kupiga story mbili tatu. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na tuambia vingi sana. Hitmaker wa track inaitwa Baba ambaye alimshirikisha Godfrey Steven. Kuna vitu vingi sana ambavyo leo tutakwenda kuvizungumza kuhusu muziki wa Injili. My brother Jimmy Manase yuko hapa na sisi leo kupitia Kiteule TV. Shalom brother.
Shalom, shalom.
Uko freshi?
Poa kabisa, niko vyema.
Huduma inakwendaje?
Huduma inaenda vizuri kama ambavyo Mungu anatupa neema ya kuifanya, basi na sisi tunakuwa watendaji wa kuikamilisha huduma hiyo.
Nice. Tunapomzungumza Jimmy Manase tunazungumza vitu vingi sana ambavyo tayari vimeshafanyika kwenye muziki wa Injili Tanzania. Lakini kwako wewe, kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, unaweza ukampa introduction. Unajua itifaki wanasema unaweza kufanya introduction kwa mtu kwamba ni muziki wa Injili, lakini kuna vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe anavifanya behind.
Mi naitwa kama ambavyo umekwisha kuniambia, naitwa Jimmy Manase, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini mbali na hapo pia ni mtangazaji ama presenter, ni mwandishi wa habari nikimaanisha hivyo. Lakini mbali na hapo pia napenda sana kuwa mtu wa kufanya biashara, lakini pia ninamiliki social media moja inaitwa Manase TV Online.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa, nataka tuzungumze vitu vichache kuhusiana na huduma hii ya uimbaji. Sofa kwako wewe, hii huduma ya uimbaji kwa Tanzania nzima unaona ipo katika level gani?
Kwangu mimi kwa hasa Afrika, kwangu mimi kwa injili ambayo inafanyika hapa Tanzania, mi naona tunapiga hatua kubwa sana, kwa sababu kuna mataifa ambayo kidogo wameshatutangulia kidogo, lakini kwetu sisi tunaona kama tunakuja vizuri, hasa kwa upande wa uimbaji wa nyimbo za live pia. Waimbaji wapo wanaimba live vizuri sana, kina Paul Clement wanaimba, kina Dr. Ipyana, kina wako wengi of course, lakini kwetu sisi tunaona kama vile ni kwamba kuna kuwepo na mabadiliko makubwa sana, hasa miaka hii ambavyo tunazidi kwenda. Najiona kabisa kwamba tunakuwa sasa kwa habari ambayo tunaiongelea hapa, ishu ya injili inayofanyika Tanzania inapenya pengine kabisa tena vizuri kabisa na inawafikia watu wengi. Tumeona waimbaji wengi wa nyimbo za injili sasa hivi wanatoka kwenda kufanya event ama matamasha kwenye mataifa mengine.
Wakati wa mwimbaji kujitafuta ni lazima aimbe na playback.
Sio lazima, lakini wengi wanapenda kufanya hivyo ili kujionyesha kwamba na mimi nina kitu ndani, lakini huwa sio lazima. By the way, mimi sipendi kabisa kufanya hicho kitu, lakini unakuta pengine mtu anakulazimisha, anahitaji na wewe ufanye naye kitu kwa playback, inabidi tu ufanye, lakini binafsi mimi sio kitu ambacho nakipendelea kabisa, ila naamini katika kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako ndio unaweza ukakifanya.
Nice. Tunapozungumzia tasnia ya upande wa uimbaji kwenye muziki wa Injili, tumeona kuna makundi tofauti tofauti. Ni sahihi kusema kwamba kwenye huduma ya uimbaji tuna masuperstar ama tuna mastar?
Binafsi naona sio sahihi kwa sababu mwimbaji ni mhudumu kama wahudumu wengine, kama ambavyo yuko mwinjilisti pale, kuna mchungaji. Kwa hiyo uimbaji ni sehemu ambayo inatumika kufanya injili ili kuwasaidia watu wengine wamjue Mungu, waokoke na vitu kama hivyo. Labda ustaa unakuja pale ambapo umefahamika sana, lakini lengo sio wewe uwe star, lengo ni wewe ufikishe injili kwa watu wengi. Kwa hiyo hayo majina sio muhimu sana kuitwa mtu ambaye anafanyia huduma ya uimbaji.
Sawa.
Pengine labda kwenye mambo ya kidunia ustaa upo kweli. Ukiwaona watu fulani wanafanya vitu fulani, ustaa upo. Hata maisha unayoishi unatembea hadi na mabodyguard na nini, yes, ni sahihi. Yes, ni hivyo.
Lakini kwenye Injili
Kwenye injili sio sahihi kabisa.
mpaka sasa mafanikio makubwa ambayo umekutana nayo kwenye huduma ya uimbaji ni yapi?
Mafanikio niliyokutana nao kwenye huduma ya uimbaji, cha kwanza kabisa nimeweza kukutana na neema ya Mungu, nikafungua ama nikawa na album ya nyimbo 5, na nyimbo hizo 5 niliweza kuwashirikisha waimbaji wawili wa injili ambaye ni Godfrey Steven pamoja na Gibson Masaki. Wote hao wanapatikana wako Dar, ni connection nilikuwa nao tu. Lakini pia kitu ambacho kilinivutia kufanya nao hao ni kutokana na kile ambacho wanakifanya Na mimi kinaendana sana kwa sababu wote tulikuwa ni kama dhehebu moja, alafu upande ule wa dhehebu hilo ni watu ambao wanapenda content, yani namna, yani kuna uimbaji ambao wanaupenda, ujumbe fulani. Sio nyimbo ya kukimbizana sana, sio nyimbo imelala sana, ipo katikati wastani. Kwa hiyo unajikuta unapenda kile kitu unachokifanya na unachokifanya kinaendana, kwa hiyo unavutiwa kufanya nao kazi.
Kipi kilikusukuma kuachia album? Tunaona wasanii wengi sana wao ni single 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 back to back. Wewe unaingia kwenye huduma ya uimbaji na hujakaa muda mrefu ukachia album ambayo ina nyimbo 5.
Kuna kitu ambacho waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wanakiogopa na mimi niliamua kukipambania, ni issue ya kufanya uzinduzi. Mimi nilifanya uzinduzi, ila watu wengi sana waimbaji wa nyimbo za Injili hasa kipato chao kinakuwa ni changamoto, alafu anakifanya uzinduzi itakuwa ni kitu kigumu sana kwake hasa kutoboa. Sasa mimi nilichokifanya tu niliamua kufocus, nikaamua liwalo na liwe. Nakumbuka nilikutana na changamoto mbalimbali, na siku hiyo kulikuwa kuna mechi kubwa sana ya taifa hapa ilikuwa inachezwa. Watu wengi nilioalika walikuwepo, ni wa mashabiki pia, alafu wana vyeo, wengine wanaondoka wanaleta wawakilishi, lakini mwisho wa siku nikatoboa. Kitu ambacho kimenifanya mpaka nikaanza kufanya hivyo ni kutokana na kile nilitamani sana kufahamu, kwa sababu watu wengi wanakuambia bana, ukifanya hichi utafanya vizuri, lakini mwisho wa siku nikajikuta nimebaki mimi na Mungu wangu, na Mungu ndo aliyeniwezesha, kwa sababu wengi walionishauri nifanye hicho kitu walinikimbia. Kwa maana ya kwamba wanadamu ndivyo walivyo, kwamba anakupa support, anakuambia, anakupa ushauri mzuri, ukifanya hivi na hivi na hivi na tutakusupport. Alafu ukiwa kwenye vitendo sasa vya kufanya hiyo jambo wanakuwa na excuse nyingi, lakini mwisho wa siku sasa unabaki kumtegemea Mungu, na Mungu ndo anayekuwezesha kwa yote. Na mwisho wa siku nikatoboa na kikapita vizuri kabisa kuliko hata matazamio yangu.
Sawa, ilikuwa ngumu kiasi gani pengine kukutana na Godfrey Steven na kumapproach kwamba bana, nina kazi, nataka tufanye jambo fulani, naomba tufanye jambo fulani? Ilikuwa vipi? Connection ilikuwepo, lakini ilikuwa namna gani? Kwa sababu watu wanazungumza kumpata mwimbaji ama mhudumu ambaye yupo kwenye eneo fulani la juu, huduma imekuwa ni ngumu sana kuweza kuwapata, hususan kwa waimbaji ama wahudumu ambao ndio wanaanza.
Tunachofeli kitu, I mean tunachofeli kitu kikubwa sana sisi waimbaji ambao tunachipukia ni uthubutu. Watu wengi wanafanya kazi kwa kuogopa gharama. Mimi nilichokifanya nilikuwa ninaimba, lakini nilichoamua mimi nilitoa kuna kifedha fulani ambacho kilifaa kulipwa mahali. Nikakichukua kile kiasi nikakiwekeza kwenye uimbaji. Nyimbo moja nikaitolea video. I mean nilifanya audio tu kwa shilingi 250,000. Audio moja, yes.
Audio peke yake.
Lakini baada ya hapo nilienda nikauimba sehemu fulani. Yule mtu akaupenda ule wimbo akasema kwa nini usifanye na video na nitakuwezesha kwa kiasi kidogo. Nikaenda nikafanya tena kwa 250,000 tena akaniongezea laki. Nikasema at least nimepiga hatua. Sasa ile nyimbo ni nzuri na ndio ilianza, ina miaka 2 kabla. Sasa ile nyimbo ndio ilinifanya nikawa nimepata upenyo mrahisi sana wa kwenda kutoboa kuongea nao, kwa sababu waliona kama niko serious na kazi ninayoifanya cha kwanza, kwa maana kwamba watu wengi wanaangalia quality ya kitu unachokifanya, unakithamini. Watu wengi wanaogopa kukifanyia kazi kile ambacho unakithamini kile. Sasa mimi nilichokifanya niliamua kukiwekea userious kitu changu, na hicho ndio kilichokinipelekea mtu akinisikiliza ikawa ni urahisi. Kwa mfano mimi Godfrey Steven na Gibson Masaki, mimi Masaki nimemcheki nikamwambia bana, mimi ni mwimbaji na nini na nini na nini, nikamtumia hata link akaangalia. Nadhani kutokana na kazi niliyoifanya akaona niko serious, akaamua sasa kuchukua hatua ya kwamba njoo da akaniunganisha pia na Godfrey Steven, tukafanya naye wote pamoja, tukafanya audio pamoja na video, ikawa rahisi sana. Kwa hiyo ni ile tunasema kujiwekea mazingira yale ya kukubalika, kwamba kwanza kuwa serious na kitu unachotaka kukifanya, hata kama huna uwezo nacho kwa wakati huo, lakini amua kupiga hatua kubwa zaidi ili mtu mwingine akikuangalia aone yes, uko serious na kitu unachotaka kukifanya.
Sawa bwana, story imekuwa nzuri sana. Kwa mtu ambaye ana kazi zake sasa hivi na anatamani kufanya uzinduzi kama ambavyo wewe umefanya na kama ambavyo wahudumu wengine wameshafanya uzinduzi, ni kitu gani ambacho unamshauri?
Kitu ninachomshauri ni focus tu na Mungu wake.
Kwa sababu ukimtegemea mwanadamu kidogo ni changamoto. Ila ukifocus Mungu atakupa watu wake halisi ambao atakuletea kwenye maisha yako na watakusaidia kufanya kila kitu. Umeona? Sasa kitu ambacho ni cha kipekee hapo, ukisha focus kwa Mungu, baada ya Mungu kuletea watu wake, utaweza kufanikisha kila jambo, kwa sababu unasikiliza pia sauti yako ndani mwenyewe. Ukisikia kwamba hamasa unaweza kufanya kitu fulani, hata kama huna uwezo nacho, ukikomaa nacho unakifanya.
Sawa. Watu wanatazama sasa hivi Injilika, zungumza nao, waambie kazi ziko wapi na ni kipi ambacho unatamani kutoka kwao.
Kazi mimi ninafanya, niko nimeweka kwenye social media kama Jimmy Manase, lakini social media ile nikaibadilisha kwa sababu ya kazi ninazozifanya za uandishi wa habari kidogo. Lakini nina flash ambazo niko nazo, na moja kwa moja mtu akitaka flash yangu naweza kumtajia namba zangu za WhatsApp, kwenye social media za Instagram anaweza akanipata vyema kabisa kama Jimmy Manase Official. Moja kwa moja atakuwa amepata huduma yangu moja kwa moja kuipata. Lakini pia kama kuna mtu anatamani nifike kwenye eneo lake nifanye naye huduma, mimi niko free, niko wazi kabisa, sina shida yoyote. Hatutangulizi, tunasema tutangulizi gharama kwenye uimbaji, tunatanguliza kitu ambacho Mungu ametupa.